Mama, kwa heri.
Msichelewe kurudi.
Sawa.
Eh?
Bila shaka wewe ni kijana mgeni katika himaya yetu. Samahani, unaitwa nani?
Wow. Mimi naitwa Zimba.
Ah, jina zuri sana.
Asante, nashukuru. Ila mimi nakufahamu vizuri. Wewe unaitwa Minza. Na yule ni mdogo wako. Anaitwa Michi. Si ndio?
Sasa umetufahamu vipi wakati wewe ni mgeni katika himaya hii?
Wow. Mimi nawafahamu vizuri. Na mimi ni ndugu yenu. Nawafahamu vizuri sana. Nawafahamu mpaka wazazi wenu. Ila tuache na naomba nikusaidie kuchota maji.
Ndio nilikuwa naelekea.
Najua ulikuwa unaelekea huko kuchota maji, lakini naomba nikusaidie kuchota hapa hapa. Wewe weka mtungi hapo chini nikusaidie. Wewe weke. Usiogope. Mimi ni mtu mzuri tu kweli. Ila yule mwenzio kwa vile amepita bila kusalimia wala kufanya nini, nitamkaushia maji kisimani, lakini nitamsaidia pia. Naomba nikusaidie kukutisha. Usiogope. Nitakutisha.
Asante.
Bila shaka.
Habari yako? Samahani, naitwa Zimba. Naomba nikusaidie kuchota maji.
Sasa unanisaidia hadi wakati unaona maji kabisa yamekauka. Alafu sio hata kipindi cha ukame. Naona dada amechota sasa hivi. Sijui hata ni nini hiki. Ni amekauka kabisa. Hapo nyuma unanisaidia nini?
Weka mtungi hapo. Wewe weka hapo mtungi, mimi nitakusaidia. Uweke tu hapo. Usiogope. Ila kitu pekee, nguzo pekee, unapomkuta mtu yoyote, sehemu yoyote, msalimie. Hiyo ndio nguzo pekee. Hata ukipatwa na shida, salamu muhimu, japokuwa sio lazima. Naomba nikusaidie kutisha maji. Usiogope.
Asante.
Asante kwa kushukuru.
Huyu mpishi wa leo wacha aunguze.
Sisi wanawake mko wawili nyie, lakini mnawashinda kuwa makini na mnachokifanya.
Mama, samahani. Hivi sisi tulizaliwa wangapi?
Hivi wewe hujui kula ibada? Hebu naongea kwenye chakula. Hii tabia inatokea wapi? Eh? Huyu mwenzako mbona haongei? Yuko kimya. Mbona kuna tabia vya ajabu ajabu? Kula. Tena mle.
Oya, nani anaanza?
Anza wewe. Naanza mimi hapa.
Oya wewe, naanza mimi, naanza mimi. Naanza mimi.
Sikiliza kwanza. Kuna mtu anapita barabarani na akiwaona itakuwa ni hatari kwa maisha yenu. Subirini apite, tutaendelea.
Eh?
Moja tu la muhimu sana nataka niwaambie.
Jambo gani hilo kaka?
Hii ni siri ambayo mlikuwa hamfahamu. Nataka leo mfahamu na mjue wapi mtaanzia. Nendeni nyumbani kwa yule mnayekaa naye, mnajua kuwa ni mama yenu mzazi. Yule ni mama yenu, lakini si mama yenu wa kuwazaa. Najua hilo mlikuwa mjui. Ila taratibu mwende mkamuulize kwa mdomo wake, na imani ipo siku atawaambia. Mimi sina jingine, hapa niwache.
Inawezekanaje?
Mimi sina imani, lakini mimi nitaenda kumuuliza.
Twende tukamuulize.
Sasa hivi.
Sikilizeni niwaambie, hata vitabu vya dini vinasema mama aheshimiwe. Nyie mnamkosea sana heshima mama yenu, kutokana kwamba kuna maswali mmemuuliza akakosa kuwapatia majibu. Kila jambo lina wakati wake na muda wake. Inabidi muwe na subira. Kila mnachotaka kukifahamu mtakifahamu kwa wakati wake. Na mkiendelea kumvunjia heshima mama yenu, nitawaadhibu mimi mwenyewe.